Ndiyo yako iwe ndio, hapana iwe hapana.
Your yes should be yes, and no should be no.
Na hekima yako isidanganye.
And your wisdom should be lied for.
Hekima inaweza ikakwambia unyamaze, lakini hekima haikwambii unyamaze.
Wisdom, it can tell you to shut up, but wisdom, it cannot tell you to shut up, because it's something will be distracted.
Mahali panaharibika jambo. Hekima inakwambia liseme, lakini katika mfumo wake.
Wisdom will say you can speak, but in another system.
Sasa tulipokuwa tunaona watumishi wa Mungu,
So when we are seeing the ministers of God, and we see Abraham in Moriah, and we see Moses in Sinai,
tukaona Ibrahimu Moria, tukamuona Musa Sinai, na sasa tunamuona Elia Karmel.
and we see Elijah,
Kilichokuwa kinasababisha hao watu Mungu awe upande wao ni ukweli wao.
what makes to this men of God and God to be on their side is their truthful way.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukaumia ndani ya ukweli wako,
But in another way, you can be in pain in a truthful way.
lakini pamoja na kuumia ndani ya ukweli wako
In also in your truthful way,
bado kuna mafanikio Mungu atayaandaa zaidi ya maumivu.
there is also prosperity, and God can prepare and more than pain.
Yes.
Amen.
Amen.
Kulikuwa kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yezebeli.
There was one of the king, he was called Elizabeth, and he served bad people, and he secured the robbers, and he secured the liars, and those who have truth of God.
Alitunza watu wabaya, alitunza majambazi, akatunza waongo wasio na kweli ya Mungu. Huyu Yezebeli alipoteza nafasi kwa ajili ya kutunza watu wabaya.
And this Jezebel, and he removed all its position in cause of his serving those bad people.
Kipindi kile cha zamani
In that early time,
nabii wake alikuwa anaitwa Elia.
his prophet was called Elijah, and God was there, Elijah, in that nation.
Ndio Mungu alimweka kwenye hiyo nchi. Na siku moja Elia akawa anawaambia, leo tutatembelea mlima Karmel.
And one day Elijah, he was telling them, today we're going to visit Mountain Carmel, and that Mountain Carmel, it was a special mountain for the prophet Elijah, and he was a prophet.
Ule mlima Karmel ulikuwa ni mlima maalum kwa ajili ya nabii Elia. Alikuwa ni nabii, lakini miliki ilikuwa ni ya Yezebeli.
But the ownership, it was Jezebel,
Yeye ndo alikuwa na miliki, yeye alikuwa na miliki nchi.
and he was the one owning it. He was the owning the nation.
Lakini Elia alikuwa ni nabii wa roho zilizo hai na taifa kwa ujumla.
And Elijah, and he was a prophet of the living souls and then all the nation.
Unapokuwa na mkuu wa nchi, sio nabii wa nchi, ni mkuu wa nchi kwa maana ya mipaka na watu wake.
When you have the top leader, is not a prophet of the nation. He's the leader of the nation by the means of the territory of the nation and his citizen.
Lakini nabii anakuwa ni mmiliki na mtetezi wa zile roho kiroho na kimwili.
But a prophet, he will just be the owner and the secure of those soul in the spirit, in the flesh.
Na leo hii kuna watu tuko hapa, lazima tumwambie Mungu, nchi hii ina watawala, lakini sisi tuingize makusudi ya
And here today, there are people we are here. We should tell God, this nation, it has the rulers, but we could make the wills of God.